Meneja mradi mtambuka wa kupambana na ugonjwa wa saratani Dr. Harrison Chua amesema hatua ya kukabidhi mashine hiyo katika taasisi ya saratani Ocean Road ni miongoni mwa malengo ya mradi huo unaotarajiwa kukamilika katika kipindi cha miaka 4.
Serikali pekee haiwezi ikapambana na ugonjwa huu hapa nchini, kwamba kila mtu, kila taasisi, bila kuangalia kama ni ya binafsi au ni ya serikali, ina jukumu la kuweza kuchangia na kusaidia serikali katika kupambana na ugonjwa huu wa saratani.
Akipokea mashine hiyo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya saratani Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage ameshukuru kwa hatua hiyo na kwamba itasaidia kukabiliana na ugonjwa wa saratani.
Wagonjwa wote lazima wafanyiwe kipimo cha ultrasound, na mojawapo ni kwa ajili kuangalia ugonjwa umefikia hatua gani, hasa kwa wale wagonjwa wapya, lakini wale waliotibiwa kuangalia matokeo ya tiba yake imekuwaje. Lazima mfanyie ultrasound kuangalia ameendeleaje. Lakini hata wale wanaokuja kwa kliniki za marudio kuweza kujua kama mgonjwa umerudi au haujarudi, lazima kuwafanyia ultrasound. Kwa hiyo upatikanaji wa ultrasound hii ambayo inatolewa na huu mradi itatusaidia sana katika kuongeza idadi ya ultrasound kwenye taasisi yetu. Tulikuwa nazo mbili, tutakuwa nazo tatu, na yote hiyo itasaidia kuimarisha sana huduma ambazo tunaitoa.
Meneja mpango wa taifa kupambana na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza Omari Ubuguyu amesema magonjwa hayo ni lazima yakabiliwe kikamilifu, huku mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Aga Khan Sisa Okonte akisisitiza juu ya taasisi mbalimbali kushirikiana kutokomeza ugonjwa wa saratani.
Kwa kupokea mashine ambayo imetolewa leo kunaongeza idadi ya watu ambao wanapata huduma kutoka 50 mpaka 80 kwa siku. Maana yake utasema kwamba kuna ongezeko la watu 30 kila siku ambao watapata huduma hii ya vipimo, ambapo kama kipimo hichi kisingekuwepo wao watu wangekuwa wanakosa huduma katika siku hizo. Maanake katika wiki moja tunazungumzia watu 150 wamepewa fursa ya kufanya uchunguzi wao wa afya ambao vinginevyo wangeweza kuikosa nafasi hiyo.
The burden can definitely be effectively prevented and managed like in other developed countries through appropriate systems in place, especially the equipment that can really help the professionals to be able to make the right timely diagnosis through a continuum of care.
Mashine hii vile vile inaweza, kuna kitu tunaita panoramic view, yani inaweza kuona, ukiona uvimbe hata kama ile probe ni ndogo, basi unaweza kuona kwa sehemu kubwa zaidi, kwa hiyo ukapata size kamili ya ule uvimbe ukilinganisha na hizi mashine nyingine ambazo tunazo za version ya nyuma kidogo.
Mradi huo umewezeshwa na shirika la maendeleo la Ufaransa AFD kwa kushirikiana na taasisi ya Aga Khan, mradi unaotarajiwa kutumia shilingi bilioni 38 mpaka kukamilika kwake na utahusisha majiji ya Dar es Salaam na Mwanza. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.